Ya, kwa hapa naweza nikasema hii ndo Tanzania bwana, hii ndo Bongo DSM. So tunafahamu kama Wolper Stylish alikuwa ni mama watoto wa Rich Mitindo, mfanya biashara. So kuna moja ya issue ambayo imeenda viral sana siku ya leo kuhusu hawa wahusiano wawili, moja ya mapenzi ambayo yalikuwa on trending sana kipindi cha nyuma kwenye mitandao ya kijamii kati ya Rich Mitindo na Wolper Stylish. Sasa raundi hii naweza nikakwambia hatujajua nini labda kimewasibu mpaka wawili hawa wameweza kuachana, kwa maana stori zinavyosemekana mpaka hivi sasa hawa wawili wameshatengana. So hii tumeithibitisha baada ya Wolper Stylish mwenyewe kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao umeashiria wazi kabisa wawili hawa wametengana. So tunafahamu kama walikuwa ni wazazi, so walibahatika kupata watoto wawili. So vitu kama hivi hapo. Sasa moja ya ujumbe ambao walikuwa wameuandika Wolper Stylish kwenye Instagram yake ulikuwa unasomeka hivi: Hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, linki na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea meseji zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich au Baba P hatupo pamoja. Akaweka mabano kisha akaandika kwa herufi kubwa kama tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, yani talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msialete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza, na hii niseme tu si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na hulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Kisha akaweka emoji za kushukuru. So utakumbuka haya ni mahusiano ambayo yalikuwa yameanza kasi sana kwa siku za nyuma. Tuliona mwishoni mwa mwaka juzi jumba lao la kifahari ambalo walikuwa wakiliposti ambalo lilikuwa likiendelea na ujenzi. So na mwisho wa siku tukaona baadhi ya videos kana kwamba wamehamia katika mjengo huo. So ilikuwa ni momenti nzuri sana, ilikuwa ni moja ya kitu kizuri sana. Vyote kwa vyote, hivi vitu vyote vilitokea katika au ndani ya mahusiano ya hawa watu wawili. So ilikuwa ni furaha katika mapenzi. So mdau, una kipi cha kusema? So ndo kama hivyo, Wolper Stylish ameshaachana na Rich Mitindo. Labda yepi maoni yako? So tunafahamu hao watu bwana wametoka mbali sana mpaka kubahatika kupata watoto. Labda kipi hasa ambacho kimesababisha wawili hawa kuachana? So upe mtazamo wako, utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.